Reli ya kisasa ya Tanzania ni moja ya ujenzi mkubwa uliofanyika toka nchi ipate uhuru. Ujenzi wa reli hii utaunganisha Tanzania na majirani zake wote kama Uganda na Rwanda, na pia kujiboresha kutoka kwenye reli ya zamani. Lakini ujenzi wa reli hii ni muhimu kwa wananchi wa Tanzania. Tanzania ilipata reli yake ya kwanza kwenye miaka ya ukoloni chini ya utawala wa Wajerumani katika mwaka 1893 mjini Tanga. Wajerumani walianza ujenzi wa reli ya kwanza ambayo ilibidi ifike katika miji mingine ndani ya nchi, lakini ikaishia Korogwe kwa sababu kampuni ya ujenzi ilifilisika. Kutoka miaka ya 1900 mpaka 1950 kulikuwa na ujenzi wa njia za reli mbalimbali nchini chini ya ukoloni wa Wajerumani na Waingereza. Moja ya njia hizo ni ile reli ya kati ambayo ilianza kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, ilipita Tabora, Mwanza, Arusha, Tanga, Dodoma na Mpanda.
The biggest change since independence is that the people now feel that their country's future is in their own hands.
Baada ya Tanganyika na Zanzibar kupata uhuru na muungano wa nchi hizo kuunda Tanzania, mfumo wa reli uliendelea kutumika ila sio kwa ufanisi wa zamani. Hii ni kutokana na changamoto mbalimbali kama gharama za uendeshaji, ukosefu wa watumishi walioelimika, uongozi mbovu katika sekta ya reli na ukosefu au upungufu wa soko na uhitaji wa reli. Mnamo mwaka 1970 ujenzi wa reli ya kutoka Tanzania kuelekea Zambia iitwayo Tazara ulianza.
There were 16,000 Chinese workers on site at the peak.
Pamoja na ushirikiano na usaidizi wa serikali ya watu ya China, ujenzi wa reli hii ulikamilika mnamo mwaka 1975. Reli hii iliunganisha bandari ya Dar es Salaam na mji wa Kapiri Mposhi nchini Zambia. Huu ndio ulikuwa mradi mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya reli Tanzania. Ndio mpaka mwaka 2017 kuanza kwa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR chini ya uongozi wa rais mpya, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Mkakati wa mradi huu ulianza mwezi Aprili mwaka 2006 pale ambapo Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki na Umoja wa Nchi za Afrika kuamua kukarabati reli zote za zamani kutoka reli za mita kwenda reli ya kisasa au SGR. Reli ya kisasa ya Tanzania yenye mkandarasi kutoka nchini Uturuki iitwayo Yapi Merkezi chini ya uangalizi wa shirika la reli la Tanzania ina urefu wa kilomita 1219 kutoka jijini Dar es Salaam hadi jiji la Mwanza. Reli hii ina saizi milimita 1835 au futi 4 na 8.5. Hii ni tofauti kubwa sana kutoka kwenye ile reli ya zamani ambayo ilikuwa na saizi ya reli ya milimita 1000 tu. Tofauti wa saizi ya reli huleta tofauti kubwa sana kwenye jinsi gani reli hufanya kazi. Reli hii ya kisasa ya SGR imesanifiwa kubeba uzito wa metric ton 35 na itategemewa kubeba uzito wa takriban tani 10,000 kwa mujibu wa shirika la reli la Tanzania. Reli hii italeta unafuu mkubwa katika gharama ya usafirishaji na pia muda unaotumika katika usafirishaji. Kitu ambacho kinafanya reli ya Tanzania kuwa ya kipekee ukilinganisha na reli zingine Afrika Mashariki ni utumiaji wa umeme kama chanzo kikuu cha nishati ya kuiendesha. Kwa mujibu wa makala kutoka katika Chuo cha Masomo ya Mazingira na Nishati, treni zinazotumia diesel husambaza nguvu kiasi cha asilimia 30 hadi 35 kutoka kwenye engine kwenda kwenye magurudumu ya treni. Ukilinganisha na usambazaji wa umeme kutoka kwenye nyaya za juu, husambaza nguvu kiasi cha asilimia 95 kwenda kwenye magurudumu ya treni. Lakini unaweza kujiuliza, umeme utakaotumika katika reli hii unatokea wapi? Na je, ule uliopo unaweza kutosha? Swala hili lilishaonekana na serikali. Ndio maana serikali ilianza ujenzi wa bwawa la kutengeneza umeme liitwalo Nyerere ili kutimiza mahitaji ya umeme. Ujenzi wa bwawa la Nyerere ulianza mwaka 2019 na mradi huu unategemewa kukamilika mwaka 2022. Matumizi ya reli ya umeme ina manufaa makubwa kwenye mazingira. Treni ya umeme hutoa asilimia 20 hadi 35 pungufu ya kaboni angani ukilinganisha na treni ya diesel. Hata kama ujenzi wa reli hii umeleta madhara makubwa kwenye mazingira kwa sababu ya uchimbaji mkubwa wa ardhi, kukatwa chini kwa mapori na uchimbaji wa maandaki, ilibidi haya yote yafanyike ili kuweka mfumo bora na wenye manufaa kwa usafiri wa nchi. Maamuzi yaliyochukuliwa na serikali ya Tanzania ya kutumia umeme kuwa nishati kuu ya reli hii itapunguza utegemezi wa taifa kwenye mafuta kutoka nchi za nje. Kwa mujibu wa nakala kutoka kwenye tovuti ya Quora.com, treni ya diesel yenye mizigo wa tani 5,000 hutumia lita 4 ya diesel kwa kilomita 1. Ina maana kusafirisha mzigo huu huu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza penye umbali wa kilomita 1219 kwa reli itahitaji lita za diesel 4472 ambayo itakuwa na gharama ya shilingi milioni 8 au dola za Kimarekani 3400 ukilinganisha na kutumia gharama ya shilingi milioni 3 au dola za Kimarekani 1800 kusafirisha mzigo huu huu kwenye njia hii hii kwa kutumia treni ya umeme. Ujenzi wa reli ya kisasa ya Tanzania imeleta ukuaji wa shughuli za kiuchumi nchini. Kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa malighafi kama vile simenti, nondo, kokoto na nguvu kazi.
Tunategemea mpaka Makutupora tutatumia zaidi ya mifuko milioni 9.200,000 ya simenti ambao unazungumzia almost takriban tani 480,000.
Ya simenti au? Okay.
Viwanda vyetu vya Tanzania hapa hapa, Simba Cement, Twiga Cement ndio wanaotoa hizo simenti. Kwa maana yake ni kwamba uzalishaji unakuwa mkubwa. Watanzania zaidi ya subcontractors hao zaidi ya kwa loti ya kwanza zaidi ya 600, loti ya pili zaidi ya 500. Ni Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi. Tuna wafanyakazi zaidi ya 14,000 ambao wako wafanyakazi ambao wako wanafanya kazi kwenye mradi wetu kuanzia Dar es Salaam hapa all the way mpaka Makutupora.
Wafanyakazi.
Huu mradi wa reli ya kisasa ya SGR wa Tanzania ni msingi imara kwa kuleta maendeleo nchini Tanzania, kwa sababu itafanya usafirishaji wa bidhaa na malighafi na pia usafirishaji wa watu kwa haraka zaidi na bei nafuu, na hivyo kuongeza uzalishaji nchini. Muda unaotumika katika kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine utapungua kwa takriban nusu ya muda ule wa awali. Mfano mzuri ni safari kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Safari hiyo itachukua masaa 3 tu kwa treni ya umeme yenye spidi kikomo ya kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria na spidi kikomo ya kilomita 120 kwa saa kwa treni za mizigo. Hapo awali safari ya Dar es Salaam kwenda Dodoma ilichukua takriban masaa 8 kwa gari. Mipango ya mbeleni ya mradi huu ni kufika Rwanda kupitia Isaka penye urefu wa kilomita 371 kutoka Isaka mpaka Kigali, Rwanda. Mradi huu utaondoa usumbufu kwa Wanyarwanda kwenda mpaka bandari ya Dar es Salaam kufuata mizigo yao. Awamu ya kwanza ya mradi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro unategemea kukamilika mwishoni wa mwaka 2020. Mradi wa reli ya kisasa ya SGR wa Tanzania ni mradi unaotarajiwa na Watanzania wengi na wana Afrika Mashariki kuleta mabadiliko katika maisha yao na kuleta maendeleo marudufu. Kumbuka, kama umevutiwa na video hii, usisahau kusubscribe na kupata video kama hizi kila wiki.